Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero viewer, simnamsani kwela msa Kiislamu. Baada ya ramsa, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vino haluse simneterane somo da dalili ya kupoteza mbeyu za chirume au sababu ya kwaza mbeyu za chirume, mbeyu za chigosi. Namaanisha kwamba hizi mbeu nija kwamba oyo mgosi ikazi haitoza, ila yageuka kwamba risasi zake hazikukoma, ni fula ikunyera mwi bahari. Kwa hiyo sababu zasababishwa ni kudaimisha kujamanya matendo ambao mtu mgosi ongigwa mwisitimana ili mradi mwili wake wikale sawa, ongwa somo azidi kujamanya mara tatu. Nivo kwamba yuja mgosi ageuka kwamba kila ye akeza kuita azalisha, na nao ana uwezo kwamba wakudaha kweireba kwa mgosi mnyawe. Mgosi mnyawe akeza kuchima alongozi kwake adahe kumvuza, amvuze kwa mbwani, kaneva ni haranti, kaneva ni ngumi, yose kwamba agoka kwamba wifiti haluse kaneve nagoka kwamba haluse ro walazimishwa kwamba au mwenye agoka kwamba una hamu kila siku jamanye wongwa usinye, baada unajamanya tendo jako da mwisho ukonge kuhesaba masaa 24 baada yake numo kwamba una uwezo wa kudaha kusababisha nda, kusababisha ujauzito. Mbeu zako na zigeuke kwamba ahona zite na zikatoze kazi. Kwa hiyo chinaita kwa upande wa itiba, itiba yetu chongwa chipate mbei mzizi wa mkurubuku. Mzizi wa mkurubuku utafune pamoja na karanga kwa msi somo upunguze mara tatu. Mbeu za mkurubuku utafune na karanga. Karanga zenye zigeuke ni karanga zimbisi, sio kwamba zikangwe au zipikigwe. Hiyo ni tiba namba moja. Tiba namba mbili pia wadaha kutumikira mzizi wa lufyambo. Mzizi wa lufyambo wasaidia kwa upande wezi nguvu zechigosi pamoja na ikizazi. Pia nao wadaha kutafuna na mbeyu za karanga, utafune na karanga zimbisi. Tiba namba tatu wongwa ukaule vidaka va mnazi. Vidaka va mnazi na longa hivyo ni kwamba inazi mjamnanga mnazi amaua yaja daka kwa kwamba ni mengi. Yo maua ni mengi ila izinazi nazigauke ni hisabu. Hause ividaka ni via kwamba awabe waja wakusigaira mwaiditawi ambaye agoka kwamba hawabuire hata mwikimo chino, agoka kwamba bado ni wadododo wasigaira kama mbeyu za mtama au za mahindi. Wabeu waja wongwa kwamba uwatongere uwalave idigome dakulanga, alafu wize upate ikiini chenye. Ikiini chenye wongwa wize uchitafune na karanga pia. Aho naho kwamba wazalisha mbeyu za chigosi, mbeyu za kudaha kuwezesha ujauzito kwa mkazio. Kwa hiyo tiba yetu na sababu ni kama hivyo, na mlolongo jinsi ya kudaha kujamanya tendo na risasi yako kwamba ikajamanye kazi ni kama hivyo.
Insha Allah, Mwenyezi Mungu nachiwafajie kila la heri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.